Ninawakaribisha SOJELU kwa leo wakiwa ni wajene wenzetu, na tutaendelea kutumika na nyinyi kwa pamoja. Hiyo ni ya kwanza. Kwa ya pili, ninataka kuambia raia wote wa Lulenge kwamba hasa wale wenye kuishi hapa ya Lulenge. Na juu ya hiyo sasa, recommandation yangu ni moja tu kwa raia mzima ya Lulenge, nyinyi wenye kuwa hapa Baraka na wale wenye kuwa kwetu Lulenge, ni kwamba munisogelee tutumike kwa pamoja sababu ya maendeleo ya kwetu. Na sina mengi, ninashukuru sana, ninaencourage viongozi wa SOJELU, na kwa hiyo yote ambayo mnafanya imeleta sura ya maendeleo ya kwetu Lulenge, na hiyo mambo kama ilianzia hapa, mimi naweza kupenda mumuula wangu na pia kwetu pia SOJELU yote mizizi bega kwa bega na jeunesse. Ninawazia tutafanya hata un pas wala deux pas ya développement ya kwetu Lulenge. Beluese wa mama, wa vijana, wa baba, munisogelee tutumike kwa malengo ya développement ya kwetu Lulenge. Basi na kwa hiyo pointi na mimi nimeweka nukta pale, na mengine yote tuko pamoja, ninawashukuru.
Ese ese ebalo balitufundishaka kubazea kwetu Lulenge kama ebalo na mwene na eyo, yaani inchi inakuwaka na mwenyezi. Nashukuru kupata nafasi ya kuongea na nitapenda mnitege masikio mzuri, nitapenda munitege masikio mzuri. Leo tutakula chakula itapita, lakini maendeleo ya kudumu haitapita, itabakia kizazi na kizazi. Jeune visionnaire, peut-être bamingi watajiuliza visionnaire manake nini? Ni mtu ambaye anabeba maono. Biblia inasema kama wazee wataota ndoto na vijana wataona maono. Niko hapa kwa sababu niliona maono, na ile maono inabidi tuibebe hadi mwisho, kwa sababu maono haiku yake bure. Lakini kundoto unaweza lota ndoto ya bongo na haitatimilika, lakini maono haipitaki, inatimilikaka. Na ile maono ambayo tuliona, ambayo niliona, ni kwa sababu ya maendeleo ya kwetu Fizi na kwetu Lulenge. Na ile maono yangu itatimia, sio mie peke ndo nitaitimiza. Maendeleo ya kwetu Lulenge sio mie peke ndo nitairealize, tutairealize pamoja, tutafikia malengo kwetu ya maendeleo Lulenge kwa ushauri yenu. Msiniache mie peke. Naweza kujiuliza swali moja hapa kwenye nilikuwa Lulenge, nilitembea presque mamijini mbalimbali, kuko mamijini zimwa ziisha kufa kule. Tunaweza jiuliza chanzo ya kukufa ya ile mamijini ni nini? Batu wanakimbia nini Lulenge juu wakimbie Misisi? Batu wanatoka Lulenge juu ya nini bakuye kuishi Baraka, baishi Lulimba, batoke Lulenge baende kuishi mwingine masekter? Exode rural iko naletewa na nini? Yenye naleta exode rural kwetu ni ukosefu wa usalama. Yenye naleta exode rural kwetu ni tribalisme. Vile vile pia sio kwa ushauri tu kwangu mie peke, lakini kwa kushauria usi mafamilia yetu yenye iko kule kunyumba, kwa sababu ya amani. Hakuna kitu kibaya kama vita, na kama vita iko hatutajenga kwetu, sababu vile venye tunajenga baada ya muda kidogo tena vitabomolewa tena tunaanza zero. Kwa hiyo ya kwanza Tuache vita, na ile vita inakuya kwa sababu ya ukabila. Ile ukabila kama iko kwetu, kwetu tungali huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni wa groupement ya Obetiwa Balulenge. Hapa ni jina Lulenge. Eske kuko jina ya groupement hapa? Kwa hiyo tuondoe kwanza ubaguzi na chuki ndani yetu, kwa sababu vita iishe kule. Tukue bahubiri ya maendeleo, tukue bahubiri ya amani. Kwa hiyo nilipata tume ya SOJELU. SOJELU ilikia kuniona ili amani irudie kwetu na maendeleo ifanyike, kupiganisha vita ya kienyeji yenye iko kule kwetu, kwa sababu amani irudie. Mjue kama hapa kwenye tuko ni familia, na kama tuko familia, mfamilia mnakuwaka batu ba mingi sana, mnakuwaka baba, ba mkubwa, mama mdogo na kadhalika, na bashangazi wanakuwaka. Lakini sie tuko ba vijana, na kama tuko ba vijana tuko nataka mwe wazazi mutusogelee na mutuunge mkono, kwa sababu banasemaka kama vijana wana nguvu, na ile nguvu yetu ile tunapenda iendelee. Na mwe wazazi msikuwe watu wa kutuletea majiwe, mutuletee marton ya kutuvunja mumagoti, sababu nguvu yetu iishe. Na mambo ambayo tutafanya sio kusema kama tutaanza mambo kumwanzo. Tutaanza développement, maendeleo ya kwetu, tutaongezea kwa ile yenye mweye bazazi muliacha kwetu. Kama muliacha zero, mjue tutaanzia pale ku zero. Kama muliacha moja, tutaanzia pale ku moja. Na kama muliacha mbili, tutaanzia pale kwa ile mbili yenye muliacha. Kwa hiyo tunapenda bazazi mtuunge mkono a 100% kwa sababu tufikie malengo ambayo tunayo, kwa sababu tufikie kudévelopper kwetu Lulenge. Kila mtu ajitahidi alete lijiwe yake, twende tujenge mur ya Lulenge, na ile mur njo développement, njo tutafute amani, kwa sababu leo Lulenge hapa tuko.
Na shefu wetu anatuambia wote pamoja kwa amani na maendeleo ya Lulenge. Sisi wote kwa nia kwa maendeleo ya, na anakaribisha wa vijana wote wa baba na wa mama kujumuika pamoja naye ili tupate kuendelea na tukumbuke maendeleo ya kwetu. Asante sana baba mheshimiwa, asante kwa wote tumesikia ujumbe wa mheshimiwa wetu Belu ese. Sasa muda hauko muda, si ndio maana hata wale wanafunzi wakamwambia Yesu asema hapa tusie ngapi banga bisatu emo yobe enge ya Musa na Elia na betutwa ane hano tumulolelole hao. Na si tungesema hapa tungekaliko mchana wenyewe uko historique ni wahadisi. Wa vijana muko SOJELU.
Mimi naitwa kwa jina ya Gilarde Winonja. Mimi njo mwenyekiti wa watoka Lulenge muvile, na mimi niko mtoto wa Lulenge sawa wengine. Jambo mkutano tena. Na mimi nashukuru sana kuona tumekaribia katika mkutano huu, na tuwe na upendo sawa huu kufatana.
Kila kitu tunaongea humu, kama hakuna upendo ni bure. Kufatana Yesu alisema muzile amri zake 10. Aliongea vya mingi kuanzia ya kwanza mpaka kufika ya 10, lakini kitu aliachia wanadamu siri ya jua ni upendo. Alikamata vitu vyote akasema mimi nawaachia upendo. Lulenge tuna upendo. Lulenge tuna upendo. Lulenge tuna upendo na watu wengine. Hiyo ndio furaha. Kufatana tukue exemplaire katika wenzetu, tuwe na upendo. Kufatana kenye kinatufikisha hapa ni juu ya upendo, na ile yote.
Nawazia tutaendeleza Lulenge yetu.
Asante. Na una projet gani ambazo utakazozifanya katika muhula wako?
Bo, katika muhula wangu wakati ninafika msekta yangu, ninawazia nitaita kwanza wami wangu wa asili ba chef de groupement et puis tunamonte projet ya société sisi wote kwa pamoja.
Na kuna watu ambao wana wasiwasi labda wakuu viongozi ambao wataingia kwenye masekta ni vijana sana na hawataweza kutumika. Sijui kama unaweza kutoa neno gani hapa.
Bo, mimi naweza sema hakuna kijana kwa sababu kijana ni mwenye akili. Sijue namna gani tunaweza kusema kwamba ni kijana. Siko kijana wala hakuna kijana.
Kiongozi, kwa siku ya leo umehudhuria kwenye kikao ambacho kimeongozwa na shirika la kimaendeleo SOJELU pamoja na GEMIDE. Wewe kama vile kiongozi mteuliwa mpya katika sekta ya Lulenge, umechukuliaje mkutano huu?
Bo, nimeshukuru sana kwa mwito ambao nimeupata wa SOJELU, sababu ni kitengo mojawapo kati ya sekta yangu ya Lulenge kenye kuunganisha jeunesse sababu ya maendeleo ya Lulenge kwetu.
Una ujumbe gani kwa raia wa tarafa la Fizi kwa ujumla, pia raia wa Lulenge kwa upekee?
Kwa ujumla kwa population ya Fizi ninawaambia kwamba tuungane sote kwa pamoja na tuambatane na shirika letu la SOJELU sababu ya kuendeleza Fizi kwa ujumla, hususan sekta ya Lulenge. Ninaambia wa population wa Lulenge kwamba tuambatane na SOJELU sababu ni kitengo mojawapo yenye italeta maendeleo ya sekta yetu.
Kumbusha jina lako kiongozi.
Ndiyo, nimekwisha kujitambulisha kwamba mimi ni Zawadi ya Bandilu wa Bambi.
Asante. Mbele ya vyombo vya habari, kuna ujumbe gani kisha kutoka katika mkutano ambao umeshiriki?
Nina ujumbe wa furaha kwa sababu Solidarité des Jeunes de Lulenge SOJELU imejiunga pamoja na shirika letu la GEMIDE Generation Misanga pour le Développement. Waliona inabidi sasa tukue pamoja, tuwe pamoja kwa umoja, kwa sababu tuendeleze maendeleo ya kwetu Fizi na Lulenge.
Kuna mengi ambayo umekwisha kutenda kwa upekee kama vile GEMIDE. Je, malengo ya kwako na malengo ya SOJELU yameambatana?
Malengo yameambatana kwa sababu malengo yao ni kwa sababu ya kuendelesha Lulenge, na mimi kama vile kiongozi mkuu wa GEMIDE Generation Misanga pour le Développement nina malengo ya kuendelesha Fizi kimaendeleo na Lulenge pia vile vile, kwa sababu ya hiyo nilisema kwamba malengo yetu yako pamoja.
Kuna miradi fulani ambayo umekwisha tenda katika tarafa la Fizi, zaidi sana katika sekta ya Lulenge. Je, sekta zingine zisubirie nini?
Sekta zingine zisubirie maendeleo kama yale tunayoyafanya katika sekta ya Lulenge, tutafanya pia katika sekta zingine, na kuna miradi ambayo niko nafanya katika sekta zingine kama vile Mukera, tutawasha matala malampader na fasi zinginezo, tutafanya maendeleo.
Una ujumbe wa mwisho kwa raia wa Fizi?
Ujumbe wa mwisho ni kwamba raia ya Fizi itegemee maendeleo na ituunge mkono, iunge GEMIDE mkono, kwa sababu GEMIDE inataka maendeleo ya Fizi.
Asante.
Asante.